Kuna mambo yameachwa viporo kwa upande wenu, yanahitaji majibu. Nadhani katika midahalo mingine walimu watajibu. Tunaondoka hapa tukijua kabisa tumeacha deni, walimu wangu wameacha madeni yanatakiwa yajibiwe.
Hapa hamjaacha deni. Deni ndio mmeachiwa nyinyi. Ni ibada gani wanayoifanya Waislamu ambayo kwenye Qur'ani na hadithi haijafundishwa? Ndio deni mnalo. Mseme mmeacha deni, hapa hadaiwi mtu. Nyinyi ndio mmeondoka na deni hiyo. Ni ibada gani wanayoifanya Waislamu ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume hajaifundisha katika Qur'ani? Ndio deni ambalo nyinyi mnalo. Na kwa kawaida, ndugu zanguni, tumshukuru Allah kwa sababu bado tupo, na hawa vijana tusiwalaumu kwa sababu na wao bado wanasoma, wako shuleni hawa wanasoma, na iko siku, kwa sababu umri wa kufa bado, iko siku watamkubali Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume ndo alisema ukishamaliza kujamiana na mkeo basi ukaoge. Biblia haijaeleza. Kwa hiyo ukiona mtu anaoga basi ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ukimkata Mtume ukaa hivyo hivyo maisha yote. Sasa nataka niombe tu kwamba mimi nitoe shukrani za dhati kabisa kwa ndugu yangu Mwaipopo Mbogo na wengine walioshiriki kuandaa mkutano huu. Kikubwa ninachotaka kukuombeni ndugu zanguni, tusikate tamaa. Ndugu zetu tuliokuwa nao wametangulia akhera, na kikubwa ni kuwafanyia dua. Na sisi leo tupo, kesho tutaondoka. Kwa hiyo tutengeneze dunia, tutengeneze na akhera. Kama tumekosa duniani, tuna uhakika Allah atatulipa siku ya Kiyama. Mimi nitoe tu wito kwa Waislamu kwamba tuungeni mkono katika kazi ya kutangaza dini ya Allah, na Mwenyezi Mungu atakulipeni, kwa sababu kila mtu atakwenda kuulizwa kile ambacho alikimiliki katika dunia na amekifanyia nini. Kikubwa tu tuombe dua na ndugu zetu waliochangia, wakachangia mpaka tukaweza kufanya mkutano huu insha Allah. Na kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliyekuwa mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.